Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady, ameweza kutoa ya moyoni. Ilikuwa ni kama template ambayo alitoa huko TikTok, ni kama alikuwa anajiuliza yeye mwenyewe kwamba yani ni kama Diamond alikuwa anajaribu kumpigia simu Zari na kusema kwamba baby, utakuwa na wivu endapo ukiniona nikiwa bize na mwanamke mwingine au nikimwangalia mwanamke mwingine. Zari akajibu akasema hapana, siwezi, kwa sababu akatoa sababu yake pale, au sio? Kwamba hawezi kushindana na mbwa wa mtaani, au sio? Kama unavyojua Zari waga kidogo anakuaga na maneno fulani hivi, machungu machungu fulani hivi, yani ni kama anatusi kwa staili fulani, lakini ndio hivyo tena, kwa sababu tunaona kwa sasa hivi tunaona she's happy. Unaambiwa kwamba Zari sasa hivi she's happy kwa sababu Diamond yuko kwenye side yake, na hii inaashiria kabisa kwamba wala hana wasiwasi kabisa kwamba Diamond hawezi tena kurudi kule kwa sababu tayari ashamaliza kila kitu, lakini sasa imeonekana kwamba amerudi nyumbani kwa sababu nyumbani kumenoga na nyumbani siku zote kuna kila kitu. Unaweza ukazurura huko sehemu zote, lakini ukirudi nyumbani utakuta mambo yako shwari. Sasa kinachoonekana ni kwamba Diamond baada tu ya kutoka na Hamisa Tanasha ameamua kujirudisha tena kwa bibi Zari kwa sababu tunaona Zari yeye mwenyewe ni kwamba alikuwa anajihusisha na katika mahusiano tofauti tofauti ili aone Diamond, je, atafanyaje? Je, atarudi nyumbani au ataendelea kuwa na mahusiano na Tanasha? Na pia tunaona Zari ni kama alikuwa anatishia kwa sababu tunaona alikuwa anakataa kabisa kwamba sina mahusiano na Diamond na kila mtu amesha move on na kila mtu anafanya mambo yake. Na alikuwa anafanya hivyo tu ili kuona kwamba Diamond atareact vipi, kwa sababu tunaona kwa kipindi ambacho Diamond alivyokuwa na Zari, tunaona mashabiki wa Hamisa walikuwa wanamshambulia sana Zari na kusema kwamba umeachwa na vitu kama hivyo, umeachika. Lakini baada ya kuelekea kwa Tanasha, tukaona pia mashabiki pia wa Tanasha walivyoibuka na wakaweza pia kumwattack Zari. Sasa walipomwattack Zari na kumrushia maneno kwamba ni mtu ambaye ana fake life, lakini pia ni mtu ambaye anafanya sana filter, ni mtu ambaye anamuonea sana wivu Tanasha. Lakini sasa kwa kipindi hiki tunaona kama kibao kimegeuka. Tunaona Tanasha naye tunaona kama ameamua kuswitch line, ameamua kuweka line ya Nigeria. Maana yake sasa hivi yuko kwenye relationship na Nigeria naenda kwa jina la Omah Lay. Sasa hii kitaalamu tunaiita kwamba wewe ukimwaga mboga mimi namwaga ugali, kwamba Diamond amemwaga mboga basi Tanasha amemwaga ugali, na sasa hivi tunaona amempata mtu ambaye kidogo wanaendana, na tunaambiwa sasa hivi Omah Lay yuko njiani kuelekea kule Kenya na kutakuwepo na concert kubwa pale Mombasa. Kutakuwa na tamasha kubwa pale Mombasa nchini Kenya ambapo inamhusisha Omah Lay kupanda kwenye jukwaa, lakini pia katika concert hiyo ni live performance, na live performer ni Omah Lay. Sasa tunaambiwa kwamba sasa hivi Tanasha ameamua ku move on, au sio? Kwa sababu tunaona Diamond alisema kwamba yeye ameamua kufata moyo wake, au sio? Kama nilivyokuelekeza jana kwamba Diamond alikuwa anamwambia Tanasha kwamba inabidi ufuate moyo wako unavyotaka, au sio? Kwa maana yake sasa hivi Diamond ana moyo wake unataka kuwa na mtu mwingine, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Tanasha ameshajua kwamba Diamond sasa hivi amerudi kwa Zari. Kwa hiyo sasa hivi inabidi naye pia atafute chaka la kuweza kujibanza, au sio? Kwa sababu tunaona mvua ikikunyeshea siku zote inabidi utafute sehemu ambapo unaweza ukajistiri kidogo na mvua ili ikatika, afu then uendelee na safari zako. Sasa tunaona Diamond kwa kipindi hiki na ni kama anajaribu kurudia yale alikuwa anafanya Zari. Anajaribu Kutoka na Zari, anajaribu kuonyesha kwamba anaonyesha mapenzi ya dhati kwa Zari, lakini hii yote ni kumpa wivu Tanasha ili kuweza kumnasa tena. Unaambiwa kwamba familia sasa hivi ya Diamond inatamani sana Tanasha na Diamond wawe pamoja, kwa sababu unaambiwa kwamba Mama Dangote anatamani sana Naseeb Junior aweze kuwa pamoja na wazazi wake karibu. Lakini sasa tunaambia changamoto nyingine ni kwamba endapo akiwa na mahusiano na Tanasha, Zari pia anaweza akasusa na pia hata watoto anaweza siwaone. Kwa hiyo Diamond anacheza kwa step, akikosea step basi anadondoka chini. Kwa hiyo tunaona Zari ameshajiaminisha kwamba Diamond ni wa kwake na wala hana wivu kwa sababu ameshamzoea. Tunakumbuka ni miaka mingi imepita Zari pamoja na Diamond waachane, lakini pia miaka hiyo mingi kupita tunaambiwa kwamba Zari ameshajifunza vitu vingi, ameshapata makovu mengi, amepigwa matukio ya kutosha, lakini sasa katika hayo matukio tunaona ni kama amepata fundisho. Kwa hiyo hawezi tena kuwa na wivu kwa sababu ameshazoea. Kashuhudia Diamond akizaa watoto wawili nje ya mahusiano yake, na kwa macho yake anaona kabisa. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba ame grow, lakini pia wala hana wasiwasi kwamba Diamond pia anaweza karudia yale makosa. Yaani yeye kwa akili yake anaamini Diamond hawezi kurudia makosa tena. Yaani kupata new baby afu then kuwa na mahusiano yake na mahusiano na tena ni kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu tunaona ni kama East Africa Diamond ni kama kasha balance kabisa. Na pia tunaona ana watoto, ana mtoto Kenya, ana watoto Uganda, watoto wawili, pia ana mtoto Tanzania. Kwa hiyo na pia kazaa na mastaa, au sio? Kwa hiyo kuwa na mahusiano na mastaa ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo Zari ni kama alikuwa anajaribu kutumia ile meme kwamba anaulizwa maswali na Diamond kwamba je, utakuwa na wivu ukiniona na muangalia mwanamke mwingine, je, utafanyaje, au sio? Na Zari akasema kwamba no, siwezi kuwa na wivu kwa sababu siwezi kushindana na vitu ambavyo haviwezi kushindana na mimi. Kwa hiyo ni kama utawaangalia is up to you, lakini mimi nipo fresh kabisa na wala sina maneno. Lakini hii inaashiria kabisa kwamba Zari ameshajua kwamba Diamond hawezi kurudiana tena na Tanasha pamoja na Hamisa kwa sababu yupo naye kwa kipindi hiki, na pia timu yake inapeleka mashambulizi kwelikweli na kusema kwamba hawa wawili Tanasha pamoja na Hamisa wanatengeneza shape zao. Tukutane katika next update, hakikisha una subscribe.